Mimi hapa James Fyeka Adui, kama nilikubali kukamata silaha, kushikilia silaha, kama nilikubali kuwa mzalendo, sio kwa santima, sio kwa kusema eti mimi nipate kitu fulani, hapana. Acha niwaambie ya kwamba depuis nizaliwe siyawahi kuuza hata ng'ombe moya, na mpaka hivi naishi Uvira, niko mpangai wa nyumba, nalipaka nyumba ya batu. Mpaka hivi niko hapa Uvira, sina hata kinga moya ya kutembelea. Kila siku natembeaka kwa mguu, lakini naendeleaka kuwashukuru rahia ya Kongo yote, Uvira yetu, population ya Uvira na rahia yenye kuishi muinje ya nchi yetu ya Kongo, wenye wanaishi Maulaya, diaspora yote, ma South Africa, nafasi zingine, wale wote nao napenda kuwashukuru kwa sababu wananisapoti kwa kila kitu, na rahia ya Uvira inaendelea kunisapoti, na ndio maana niko na kundi ya wazalendo kwa sababu haingekuwa nyinyi labda wanajeshi ambao ninaowaongoza singewaweza mimi peke, kwa sababu sina hata mlango moja, sina kamba, sina njia ya kusema eti yenye nitatafutia emo wanajeshi chakula, ila chakula ya wanajeshi ambao wanayoikula ni sapoti kutokea diaspora, ni sapoti kutokea rahia ya Uvira. Hao ndio wenye wanaweka jeshi langu mimi ambayo ninayoiongoza. Ile nasema coup de chapeau kwa hao watu. Sasa information, napenda kuwainforme hivi, kama gisi natowaka matangazo au kuwatangazia mambo yenye naendelea, sitagusa ya mbele yenye nasemaka mnasikiaka. Na kuja kuya sasa, kama gisi mlisikia nilisema kwa sababu ya barabara route numero 5 ya kutokea Bukavu kuja Uvira, kuambia ya kwamba ile fasi enemi anadhibiti. Tujue ya kwamba wale wakaaji wote wenye kuwa na enemi wale kwa ile muda tunaokamataka sawa wa enemi, kwa sababu wako sous contrôle na enemi, kwa sababu enemi ndo mwenye anakuwa na wa contrôle pale, ndo mwenye anakuwa mwenye mamlaka mwa zile fasi, na ndio maana tunasemaka wale wenye wako mu enemi nao tunaokamataka sawa wa enemi. Na ndio maana nitoa diskuru au tangazo kusema ya kwamba hakuna gari naweze katoke Bukavu ete takuja Uvira fasi kwenye kuko wapatriote wazalendo na wa FARDC, hapana, wenye wanakufia nchi, wenye wanatetea udongo yetu. Nitoa tangazo nikafurahia, wenzetu wakaunga ile tangazo mkono na tukafunga ile barabara route numero 5 kutoka Bukavu. Hakuna kitu kenye kilikuwa kinatoka Bukavu eti kinakuja Uvira. Huzuni ambayo kwa sasa mimi nahuzunika, James Fyeka Adui, tulipofunga barabara magari inakuwa libere tena inatoka Bukavu, kuliingia magari 14. Gari 14 ndo zenye zinaingia kutokea Bukavu mpaka hapa Uvira, ziliingia bila tatizo yoyote. Wenye waliziingiza ni FARDC avec les rations wazalendo wa moja. Tusikuwe tunadanganya rahia yetu, hapana. Haiko FARDC yo peke ndio yenye naingiza ile magari, hapana. Tusemee FARDC yo peke, uongo. Kama zile gari 14 ziliingia hapa Uvira, les rations wazalendo wa moja na wa FARDC kama vile commandant region ndo walifanya les rations moja na wazalendo wengine wakaingiza ile magari Uvira, juu ya pesa tu, juu ya faranga tu. Lakini sisi wamoja hatupati hata safra, lakini tuko na tutakuwa tu, na hakuna siku tutakulaka rushwa. Siku mimi James nitakulaka rushwa, hale naenda omwe nakufa, nasemaka wazi. Acha niwaambie ya kwamba kwa hii mida James niko naongea weko kule tena kuko magari yanabakia ni gari 33 ndo zenye zinabakia huko fasi ya enemi. Zilikuwa gari 47, zilikuwa gari 47.
Kumetoka gari 14 ndo zenye zinafika Uvira. Gari 14 ndo zenye zishafika Uvira. Kule kuna bakia gari 33 na mpaka hivi kunakuwa tena négociation. FARDC inaanza kunégocier tena eti zile gari 33 bazilibérer tena mje ya plaine ziingie Uvira. Jameni Wakongomani wa Uvira na diaspora yetu na Kongo yote nzima, tuulizane ukweli, zile magari zote kweli za bachuruzi? Zile magari 47 kumekwisha kuingia magari 14, kumebaki magari 33. Tujiulize, zile magari zote ni za bachuruzi? Na kama ni za bachuruzi, kuko nani vérification yenye iko? Tuko tuna vérifier sisi wazalendo na FARDC, tuko tuna vérifier kweli ni gari za bachuruzi, tuko tunaangalia nini yenye iko mwa ile magari. Ni information napenda kuinformer watu wote wa Uvira na diaspora yetu ijue hayo, kwa sababu mimi sitakuwa mtu wa kuona kitu eti ninyamaze na kesho mkiwe kusema kwa nini kumbe James naye ashaka kula rushwa. Hapana, ni lazima kenye akiendeki mzuri kwangu, ni lazima niinforme watu wote na serikali yote. Na najua kwa nguvu ya serikali na wale wazalendo wenyewe wako wanafanya relation na FARDC watazipitisha zile magari 33 zitapita. Mimi nasema kwa nguvu zangu mimi mwenyewe James Veka Adu sina zile nguvu za kusema ni suspendre zile magari zisipite, kwa sababu wenzetu wamoja wazalendo kisha kunani kukamata uamuzi wanakuya dérouter, wanaingia ndani ya FARDC, wanaongea na FARDC, wanasikilizana bila sisi kujua, bila sisi wamoja kujua. Tupekue mwa ile magari tujue nini ile magari yenye iko ndani. Sisi tulikuwa tunadhani kama kweli kama njia tutaifungula avec les relations na FARDC, tuna contrôler mpaka tuangalie saka ya mwisho yenye natoka mwa ile gari, mpaka tubomole vyote vyenye biko mwa zile gari, kuangusha chini mpaka kutupa chini, tuangalie nini yenye mwa ile magari, ndio tulibérer gari zipite tukisha vérifier. Lakini gari kunapita sans problème juu ya pesa tu. Ni information napenda kuinformer raia yetu ya Sud Kivu, ya Uvira, hata Kongo nzima na diaspora yetu ikuwa na yua haya mambo ambayo iko napitika sana sana. Tutakao tena Uvira imeanguka au fasi kwingine kumeanguka, tukisema kwa nini tena tulitoka Fizi tukarudia huku tukasema eti tutafanya kazi, lakini tunafika Uvira, sijui Uvira kama kuko, sijui kama puissance gani yenye nakuwa Uvira kusema tunakuya eti tuna vision ya kusema eti tutapiga adui, tutafanya kila kitu, lakini kwa mwisho wetu tunakuya shindwa. Merci.
Naomba Mheshimiwa Rais Felix Tshisekedi na serikali yake yote. Kwa kweli najua kwamba rais wetu Tshisekedi naye alitoka katika diaspora na anajua mateso ya diaspora na anajua pia kazi ya diaspora. Naamini ikiwa Kongo leo inasimama, kuna uungaji mkono zaidi wa diaspora, na diaspora ya South Africa nayo ilichangia zaidi katika yote yanayopitika huko Kongo, katika uvamizi wa nchi ya Rwanda, katika uvamizi wa nchi jirani zote zinazotuvamia kama vile Kenya, Uganda, Sudan, Ethiopia na nchi nyingi za Afrika zinazotuvamia. Diaspora pia ya South Africa imechangia zaidi kwa kupiganisha hayo yote. Sasa tunaomba serikali, tunaomba Mheshimiwa Felix Tshisekedi kama vile mzalendo mkubwa namba 1 wa Kongo na wazalendo wengine wanaoishi South Africa wameomba. Tumesikia kwamba serikali ya South Africa itakuwa hapo Kongo tariki 1 za huu mwezi wa 4 kwa kuja kuomba msaada wa umeme. Kwa kweli Mheshimiwa Rais Felix Tshisekedi, wewe ni baba wa taifa na ni baba wa Wakongomani wote. Wewe ni baba wa Wakongomani wote. Tunajua kwamba wewe ni mtoto wa Kongo, wajua mateso ya Wakongomani wote, na ujapopokea malalamiko ya Wakongomani wote, ni lazima utasimama kuyasimamia yote na kuyadibu na kuyatekeleza pia. Tunaomba Mheshimiwa Felix Tshisekedi, wakati serikali ya South Africa itakapowasili hapo Kongo kuja kuomba umeme huko Kongo, yani wanakuja kuomba kura, nanyi pia muwapatie masharti. Wakongomani wanaokuwa South Africa wanateswa na serikali ya South Africa. Wakongomani wenye kuwa South Africa wanateswa na serikali ya South Africa. Wengi wanafungwa, wengi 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 wako katika majela. Sasa eske Sisi tutakuwa tunateswa katika nchi za kigeni na zile zile nchi za kigeni ndio ziwe zinatumia faida ya mali ya Kongo? Haitawezekana. Sasa Mheshimiwa Rais, na nyinyi muambie serikali ya South Africa, sisi kwa kuwapatia umeme wetu aiza kura yetu, mutasaidia watu wetu wanaokuwa South Africa nini? Wengi wakongomani wanaofungwa South Africa wanajikuta kwamba hawana vitambulisho na mnajua gisi watu wanavyokimbia huko Kongo ni ajili tu ya ugumu wa nchi yetu gisi mnavyoijua. Wengi walikimbia wakati wa Rais Mustafa Joseph Kabila, mnajua gisi majukumu yalikuwa. Mheshimiwa Rais Tshisekedi wajua gisi uongozi wa Rais Kabila ulikuwa, ikasababisha wa vijana wengi kukimbia. Sasa nchi ya Angola ilifanya mkataba na nchi ya South Africa. Angola ikashurutisha South Africa, watu wangu wanaoishi South Africa muwasaidie vitambulisho, na watu wa Angola walipewa wote vitambulisho huku South Africa na wanaishi kama wananchi huku. Na sisi tunaomba Mheshimiwa Rais Felix Tshisekedi, kama utaweza utasaidia Wakongomani, watoto wako wenye wako South Africa, kuwasaidia nchi ya South Africa kuwapa vitambulisho, kwa sababu wako wanakataa kurenew vitambulisho vya wakimbizi huku, watoto wa Kongo wenye wako huku, na kisha siku mbili tatu wanafungwa. Wako tuko tunafukuzwa kwenye mahospitali, Wakongomani wenye kuwa South Africa wanafukuzwa kwenye mahospitali, watoto wanafukuzwa kwenye mashule. Hiyo yote ni jambo ambalo mnaweza mkamwambia pia Rais Cyril Ramaphosa mkiwa kwenye meza mkijadiliana. Tunachokiomba ni kusaidia watu wetu, wasiwe wanawadanganya kwamba kuna msaada ambao wanatupatiaga South Africa. Hatutumiki kwenye maserikali South Africa. Hakuna mambo tunayoyafanya katika nchi ya South Africa ambayo ya ajabu, hapana. Ni kujitafutia sisi wenyewe, kupiganisha, kuchoma akili vichwa vyetu, na tunapiganisha sisi wenyewe. Mheshimiwa Rais, ufanye mkataba kwa faida ya wananchi, usifanye mkataba kama vile Rais Kabila alikuwa anafanya mikataba yake ya kibinafsi. Fanya mikataba kwa faida ya wananchi, na ukifanya hivyo utakuwa umesaidia watoto wa Kongo wengi, kwa sababu najua katika diaspora zote za dunia nzima za wakongomani wanaokuwa nje South Africa kuna diaspora zaidi, kuna wengi wako South Africa. Muwasaidie, muwasaidie kwa sababu wengi wao wako katika majela wanafungwa, wengi wao kweli unakuja jikuta wanafungwa, ni tatizo ni vitambulisho. Tatizo ni vitambulisho. Sasa sisi tutakuwa tunaikaa kwenye majela katika nchi za kigeni, na hizo hizo nchi zinatumia mafaida ya mali ya kwetu. Asante, tunashukuru, na hii sauti ifike kwa Mheshimiwa Rais Felix Tshisekedi na serikali yake, waisikilize, wasikie malalamiko ya watoto wa Kongo wanaokuwa South Africa, na sisi tupate faida kwa umeme wetu ambao tutawapatia nchi ya South Africa. Asante.
Nchi ya nje anaingia muinchi, tunapasha muuliza unatoka wapi, ulikuya hivi, vitambulisho, na pale pale kwenda kumujulisha kwa chef de quartier, ne chef de quartier na muidentifie na kujua masiku zake zatafanya kukua ulipata mugeni hata mwinchi yetu alitoka mu province unamuidentifie. Chie peke tukujitilie sécurité, kwa sababu vyote vya banatuonesha hapa sasa alikuwa na occupé mafasi yenye biko natoka, ni mafundisho ambayo inatufungula akili yenye inatuma hakuna siku tena mutusi atapataka tena uwezo hata ba traîtres bakuwe bye banatufunza shie population mateso tunapitia, sidhani tena kama batapata mulango ya kuingia. Na soda wa Kongo mwenye alivivre hii kabisa mateso, mwenye alikamatwa na M23 na akakimbia akarejoindre FARDC, mateso yenye alipitia, sidhani kama tena atadanganyikaka shefu wake ama colonel wala général akule franga kisha abadanganye basede juu bashefu banakimbiaka, bacolonel batavuka banenda banajisauver, banenda Makinshasa, banenda mainchi yangine, lakini be banabakia ma victimes, mamaiti enaangukaka be leo banaendelea kuteseka mateso yenye bacolonel be balikula mafranga, bagénéral biko bien mu maisha yao, ni basoda yetu leo ndio wanateseka. Sijue kama kutakuwa tena soda mwatadanganyikaka. Tufunguke mecho, hii hali itufunze juu mingi balionaka wakati M23 likuwaka naingia mu 2012, 2013, 2012 pale 13, balijuaka tu balikuwa najua tu kama Tutakula franga, bataingia tu banapita na vinaishia pale. Mais hakuna mwalikuwa najua kama njo tukio hii na njo kibaya ya butraître, kibaya ya trahison hii. Tufunguke akili wa Kongomani. Mungu anaenda tupatia tena jina nyipya. Zamani walikuwa nafaa bakiona béret rouge, bakiona béret vert, bakiona commando wa Zaire, monde entier ilikuwa natuvulia chapeau. Na avec image ya baibu tena inaenda narudisha ile nani ile image avec force ya bazalendo inaenda narudisha ile image, na shie population tukue licho ya bazalendo, licho ya FARDC na kubasamini kabisa na kubaencourager. Muzalendo, usidanganyike, mtu alikupa 10 dolari, alikupa 100 dolari, 200 dolari, unamuviche, unamuacha, unamfunika, kesho atakuangamiza. Kesho yeye ndio tena atakuwa wa kwanza, atakuia babako, mamako, dada yako. Soda wa FARDC ulishateseka, surtout basoda munadanganyikaka bure, basoda ulishateseka. Usidanganyike na colonel, usidanganyike na gouverneur, batoto yake abiko pale, biko Bulaya, banaishi maisha yabo ya mzuri, na sa mungine nangaikaka yana kwa kalishaenda na avyo zamani. Mais wei utapita wapi soda? Usidanganyike, usidanganyike na 100 dolari, 200 dolari, wakati président leo iko na kupokeza franga zinakustahili. Na avec hivi Mungu anashimama, aba ba nyanguzi aba banaramu baende, mutaishi maisha ya mzuri, tutakuwa bien. Colonel asikudanganye. Unaona anakudanganya, anakula franga, yeye atakimbia, atakutesa uwaye. Uwaye. Ule haiko wetu, make ule ni nani? Ule ni traître, ule ni Munyarwanda, ule ni Mutusi, na utakuta ana damu ya Kikongomani ya 100%. Usitike kudanganyika tena na mtu. Ukiona mtu tu mwenye anakuwa traître, traître astahili kuishi. Astahili kuishi. Na ndio maana tunaambia na gouverneur wa Sud Kivu Purusi aache ile makili, naye abakie kama muzalendo. Abakie kama muzalendo. Aone mafaa ya population, aone kujitoa kwa batu baba jeunes banaitika kusacrifier damu zao, bwe banekala mu mabiro abaendake ku mafront, benye biko na kufa, ce sont les jeunes, car on dit que la force d'un pays, c'est la jeunesse. Même la Bible le déclare, wa vijana njo nguvu, njo masucha. Kama Biblia kuna sema seme wazee watalota ndoto, bebatatabiri kwa sababu wana sauti ya nguvu, ni vijana. Ndio maana mutaleta mawazo, wata accomplir ile mawazo na kuonesha nguvu. Ce sont les jeunes, les wazalendo, les hiboux, FARDC. Musikwe distrait wala mwanze sema se banaenda sasa, tuache sasa nani esprit tulikuwa nao ku champ de bataille turegeze. Baba ni kupambana, bale batu biko sama nyoka banaweza distraire huku, kumbi banaenda jirenforcer fasi ingine, baangalie kama banaweza tena troubler Kisangani, baangalie kama banaweza troubler tena ingine mafasi Uvira. Ne soyez pas distraits, chers frères compatriotes. Soyez toujours soudés, soyez toujours vigilants, soyez toujours unis, car notre Dieu, le Dieu Tout-Puissant, le Dieu que le Congo prie, est toujours derrière nous. Et le monde entier sache que le Congo, c'est un pays béni par Dieu, c'est un pays protégé par Dieu. Hein? Tukuwe unis, tukuwe soudés, tukuwe très vigilants. Kwa hiyo wakati ndio inatulomba vigilance ya nguvu sana, ya nguvu sana. Na nabasiba ndugu yangu, sa ile mafasi kunye benye Mungu anaanza nasaidia, banaanza enda natoka vraiment ile manyumba wale batu hawezi zitoka amo bure kwenda na contrôler kama bache na mine mine mu manyumba population tena isikie bakia inaanza ripuliwa mabombe inaanza baua magrenade mamine baanze sema sonona shie tulitoka paske banakuwaka na politique mingi na maisha mingi. Mais FARDC naingia pale yo ile inaanza uwa batu. Tukwe très vigilant, mes chers amis, tukwe très vigilant, très vigilant, na Mungu ni upande wetu na ushindi ni kwetu, na Mungu abariki notre président Felix Tshisekedi Tshilombo. Mungu abariki wazalendo, Mungu abariki Baibu, Mungu abariki Ba FARDC na Mungu abariki bale ba généraux, hapana ba généraux ya Hippolyte, parce que tuko nabo, je le dis, ba généraux bebiko bazalendo sa Fatshi, bale ba généraux be banakubali, banajua kama leo hatuwezi itika tena kutawaliwa na kuzarauliwa na nchi kidogo sa Rwanda na batu ba faible sa ba Batusi. Bale ba généraux sa bakina Eddy Kapend, ba général betuko naona kujitoa, ba général bebiko Ituri hapa, naona général iko najitoa na bengine ba général be banashimama, tunaona kule ba mzee ya Kutumba, tuko naona ba Mongo Manzitu, tunaona bote be banaungana, ba généraux bote bana ba colonel bote be biko na diriger mu territoire yote ya Fizi, tunaona mu plaine yote Uvira muzima na bazalendo yote bako benye biko mu est yote Maniema, Nord Kivu, bote Mungu ababariki na bapatie le roho kabisa ya kukuwa bien déterminé, musidanganyike hata na pesa, kwa sababu franga na rae tunataishi après hii njo ya maajabu juu mutaishi, batoto wenu bataishi na heshima mutaipata, njo ya maana ile. Asante sana.